Unatakiwa kufahamu kwamba mtazamo wako una nguvu ya kuweza kuamua mafanikio yako au kufeli kwako. Mtazamo wako, jinsi unavyojiona wewe, jinsi unavyojichukulia wewe, ina nguvu ya kuweza kuamua aidha utafanikiwa ama utafeli. Kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 7 inasema, anavyojiona mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake nini? Maana yake ni kuwa sio vile ambavyo anakuona Mungu ndo itaamua, sio vile anavyokuwazia Mungu ndio itaamua, ni vile ambavyo wewe unajiona. Kwa maana nyingine, mtazamo wako una nguvu kuliko nini Mungu anawaza kuhusu wewe. Mtazamo wako una nguvu kuliko ukweli ambao Mungu ameuzungumza kwa habari ya maisha yako. Mungu anaweza akakuona wewe ni mtu mkuu, watu wanaweza wakakukubali katikati yao, kila mtu akakusifu, lakini kama wewe haujashawishika ndani yako, kama wewe unajiona mtu duni, hakuna namna utaweza kubadilisha hicho kitu. Ndiyo maana lazima ifike sehemu ukubali mchakato wa kuweza kuugeuza mtazamo wako. Mtazamo wako uanze kuambatana na kile amekiongea Mungu kuhusu wewe. Mtazamo wako uanze kuambatana na kule unakoelekea na maisha yako. Mtazamo wako uanze kuambatana na ukuu ambao Mungu ameuweka kwenye maisha yako. Sasa kuna mambo kama 7 ambayo natamani nikuzungumzishe wakati huu. Mitazamo 7 ambayo ukianza kuifanyia kazi hatua kwa hatua utamove kutoka kwenye vile unavyojiona sasa mpaka vile ambavyo unapaswa kuanza kujiona ili kuweza kuzalisha unachopaswa kukizalisha kwenye maisha yako. Mtazamo wa kwanza unaotakiwa kupigana kuwa nao ni unapaswa kujiona wa thamani na wa kipekee kama vile Mungu anavyokutazama. Unapaswa kujiona wa thamani na wa kipekee kama vile Mungu anavyokutazama. Mtu wa Mungu, naomba niwe shahidi mwaminifu kabisa. Honestly speaking, nimekutana na watu wengi ambao wana kila kitu wanachokihitaji, lakini kitu pekee wamekosa tu kujipa ile ruhusa ya ndani kujiona vile Mungu anavyowaona. Kuna watu wana uwezo mkubwa, wamezungukwa na kila mtu mzuri na mazingira sahihi ya kuweza kuwasupport, lakini kitu pekee ambacho kinawakwamisha ni wao kujiona kinyume na Mungu anavyowaona, wao kujiona kinyume na vile Mungu ambavyo anawatarajia. Mungu anakuona wewe ni wa thamani. So unapaswa kuweza kupigana kwenye maisha yako, uanze kujiona wa thamani kama Mungu anavyokuona. Mungu akikuangalia wewe, haoni tu mtu wa kawaida, anaona utimilifu wa mapenzi yake, anaona utimilifu wa ajenda yake aliyotaka kuifanya duniani. Do you know kwamba Mungu alikuleta hapa kwa ajili ya kusudi maalum? Alikuleta hapa kwa sababu ya kutimiza kitu fulani alichokitaka, na alikuleta wewe sio mtu mwingine kwa sababu alikuwa anakuhitaji wewe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 5, maandiko yanasema hapakuwa na mche kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapakuwa na mtu wa kuilima ardhi. Maana yake nini? Mungu anapokosa mtu wa kusimamia kitu, anasimamisha kila kitu. Mungu anapokosa mtu wa kumwamini, anashindwa kufanya. Mungu anapokosa mtu wa kumtegemea, anashindwa kufanya. Mungu anapokosa mtu ambaye atasimama, mtu ambaye atatimiza kile alichomwagiza, mtu ambaye atapatikana pale alipotaka aweze kupatikana, kila kitu kinastopishwa. Yamkini mtu wa Mungu, familia yako inaendelea kuhangaika kwa sababu wewe bado hujasimama kwenye nafasi yako, kwa sababu imeshakuwa ni muda mrefu sana umeanza kujiona kama wewe ndio muombezi wa hiyo familia. Muda mrefu sana umeshaanza kujiona kama wewe ndio mtetezi wa hatima za watu wako, lakini as long as hujasimama kwenye eneo ambalo ulipaswa kusimama, mvua haitanyesha, mche hautachipuka. Kwa nini? Kwa sababu hapana mtu wa kuweza kulima. So Mungu anapokukosa kwenye eneo alilokuhitaji, anasimamisha kila kitu. Kwa maneno mengine ni kwamba Mungu hawezi akamchukua mtu kutoka eneo jingine akamleta kwenye teritori yako kufanya kile ambacho wewe umeshindwa kufanya. Ukishindwa kufanya, maana yake umeharibu program nzima ya Mungu kwenye hilo jambo. So ni wakati wako wa kuanza kujiona vile Mungu anavyokuona.
Ni wakati wako wa kuanza kubeba kwa uzito ile thamani ambayo Mungu ameiweka kwenye mikono yako. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11. Maandiko yanasema, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Mahala ambako umetakiwa kuwepo ni kama Nabii Samueli anasema, hatutaketi mpaka huyu mtu amefika, mpaka huyu mtu amefika. This is how valuable you are kwenye macho ya Mungu. Mungu alikuwa amemkusudia Daudi kuwa mfalme regardless amezaliwa na nani. Maandiko, ukifuatilia historia vizuri, Daudi anaonekana kuwa alizaliwa na mmoja wa wajakazi kwenye nyumba ya Jese. Kwa hiyo Daudi alikuwa ni mtoto wa nje ya ndoa. Lakini as long as Mungu alikuwa na project na Daudi, as long as Mungu alikuwa amemkusudia Daudi, Samueli alisema hatutaketi mpaka huyo mmoja aliyesalia, huyo mmoja aliyesahaulika kuwa anachunga amefika hapa. Yamkini mtu wa Mungu, huu ujumbe umekusudiwa na Mungu ufike tu kwako ili kukupa confirmation kwenye lile eneo ambalo wewe unatakiwa kupatikana, kwenye kile kitu ambacho unatakiwa ukianza, kwenye ile ndoto ambayo umekuwa una sita sita tena na tena. Watu hawataketi mpaka wewe umetokea ili usimame kwenye nafasi yako na kuanza kufanyia kazi kitu ambacho Mungu amekukusudia uweze kukifanya. Mtazamo wa pili unaotakiwa kuufanyia kazi, lazima kuona huu ndio wakati wako na hauna tena muda wa kuendelea kupoteza. Lazima ifike sehemu uamini kabisa kabisa, beyond doubt, kwamba this is your time. Mtu wa Mungu anatakiwa kujua kwamba wakati sahihi sio kitu ambacho unakifeel. Wakati sahihi watu wanautengeneza kutokana na maamuzi waliochukua na utayari ambao wameuweka kwenye moyo wao. Kama utasubiri muda ndio uwe sahihi, kama utasubiri muda ndio ukupe feeling kwamba huu ndio muda sahihi, unaweza ukazeeka ukiwa hujaanza unachopaswa ukifanya. Unaweza ukazeeka ukiwa hujafika unapotakiwa kufika. You have to force yourself ndani kabisa uanze kuona kwamba huu ndio muda wako, uko tayari kwa ajili ya hicho kitu na uko tayari ku take every possible responsibility ili uanze kutimiza ile ndoto ambayo Mungu amekusudia uweze kuifanya. Kwa hiyo kama utasubiri muda, muda hautajifanya kuwa sahihi. Kama utaendelea kungoja hiki na kile kiweze kutokea, vitu havitakupa usahihi. Utayari wako wa ndani na maamuzi uliyoyafanya na hasira uliyoichukua ya kusema kwamba sitaendelea kusubiri kitu kingine, nitaanza kufanya, ndio ambao utasababisha muda uwe sahihi. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 23 hadi 25, maandiko yanasema, hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia na kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mstari wa 24, Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli, Mungu akawaangalia. Pengine mtu wa Mungu, mpenyo wa wana wa Israeli ungeweza kutokea mapema sana kama watu wangechoka kuendelea kusubiri mapema. Lakini kwa sababu wana wa Israeli walihisi wana muda wa kuendelea kusubiri, walihisi wanaweza wakavumilia, muda ulichelewa. Na ukifuatilia records utagundua kwamba miaka 30 zaidi iliongezeka kwenye unabii uliosema watakaa utumwani kwa miaka 400 tu, wakajikuta wanakaa miaka 430. Sio kwa sababu Mungu hakuwa anatosha kuweza kuwasaidia, sio kwa sababu Mungu hakuwa na uwezo wa kumuinua Musa kuweza kuwatoa, lakini kwa sababu wao waliamini wanaweza kuvumilia. In fact, kitu cha ajabu kabisa ni kwamba Musa aliyehusika kwenda kuleta utetezi kwao tayari alikuwa ameshazaliwa, kwa sababu Musa alianza utumishi wake akiwa na miaka 80. Kama hawa watu wangelia mapema, Musa angeanza utumishi wake akiwa na miaka 50. Lakini kwa sababu wao waliona wanaweza kuvumilia, waliona wanaweza kuchukuliana, waliona wanaweza kungoja, mbingu zilitulia, Mungu aliwasahau. Walipoona haiwezekani tena kuvumilika, Mungu akawakumbuka.
Mungu akalikumbuka agano lake, Mungu akasikia sauti za kulia kwao. Mtu wa Mungu, natamani niweze kukuambia, yamkini umeendelea kubaki hapo ulipobaki kwa sababu situation ulionayo unahisi unaweza kuendelea kuivumilia. Changamoto inayokukabili unahisi unaweza kuivumilia. Utata ambao umejikuta ndani, crisis zako za familia, crisis zako za kiuchumi, bado unahisi unaweza ukaendelea kuvumilia. Inatakiwa ifike wakati useme enough is enough, nimesubiri sana inatosha, nimevumilia sana inatosha, sasa ni wakati wa kuanza kupata matokeo makubwa kwa haraka. Mtazamo wa tatu unaopaswa kuweza kufanyia kazi, unapaswa kujiona tokea ndani wewe ni mtu sahihi kufanya na kufanikiwa sasa hivi. Unapaswa kuanza kujiona tokea ndani wewe ni mtu sahihi, wewe ni mtu kamili, na unapaswa kuanza kufanya na kufanikiwa sasa hivi. Mtu wa Mungu, unatakiwa kujua watu hawatakuamini mpaka umewapa sababu za kukuamini. Watu hawatakukubali mpaka umewapa sababu za kukubali. Watu hawatakupa nafasi mpaka umeonyesha nia ya kwamba unastahili kupewa nafasi. Na kama wewe hauta take responsibility ya kuweza kuwafundisha watu ni kwa namna gani wakuone, ni kwa namna gani wakutarajie, ni kwa namna gani waweze kuhusiana na wewe, watu wataendelea kukuchukulia poa. Watu wataendelea kukuona wewe ni kama mtu wa nyongeza. Watu wataenda kukuona wewe ni kama kitu ambacho hakistahili kuweza kuaminiwa. Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15, maandiko yanasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayarika, ukitumia kwa uhalali neno la kweli. Paulo alimwambia Timothy, jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu anaweza akakukubali na jirani yako asijue kwamba umekubaliwa. Mungu anaweza akakukubali wazazi wako wasiwe na idea kabisa kwamba Mungu amekukubali. Mungu anaweza akakukubali hata rafiki yako the best. In fact hata mume au mke anaweza asijue kwamba Mungu amekukubali. Assignment yako ni nini? Ni kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu. Kama Mungu atakukubali sirini, alafu ukasubiri vile Mungu alivyokukubali alazimishe kila mtu mwingine kukubali, utafia hapo ukiwa unangoja itokee. Watu hawakukubali kwa sababu Mungu amekukubali. Watu hawatakuonea huruma ya kuweza kukupa nafasi na kukupa upendeleo kwa sababu Mungu amekukubali. Watu watakukubali kwa sababu umeonyesha unastahili kuweza kuaminiwa. Kwa maneno mengine, Timotheo alikuwa anaambiwa kukubaliwa na Mungu ni mambo ya mbinguni, watu kukubali ni pambano unaotakiwa kulicheza mwenyewe hapa duniani. Kwa hiyo jitahidi kujionyesha umekubaliwa. Mtu wa Mungu, na kuagiza kwa jina la Yesu, nenda ukajitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na Mungu kwenye kitu ambacho unatakiwa ukifanye, kwenye hiyo huduma, kwenye hiyo kalama, kwenye hiyo assignment, kwenye hayo maono, kwenye nafasi yako. Nenda ukajionyeshe kimkakati kwamba umekubaliwa na Mungu, kwa sababu iko assurance. Mungu akikukubali hakuna anayeweza kukuzuia. Mungu akiwa upande wako hakuna anayeweza kusimama kinyume na wewe. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Nenda ukajionyeshe Mungu amekukubali. Nenda ukajionyeshe kwamba Mungu yuko upande wako. Nenda ukajionyeshe kwamba wewe sio mtu unayechungulia chungulia na kujaribu. You know what you have to know, na unajua nini unapaswa kuweza kukifanya kwenye majira na wakati kama huu. Mtazamo wa nne, unapaswa kushawishika kabisa kabisa tokea ndani yako kwamba hakuna anayeweza kukuzuia na hakuna kinachoweza kukukwamisha. Hakuna anayeweza kukuzuia na hakuna kinachoweza kukukwamisha. Kuna quote moja niliwahi kuisoma kipindi fulani, anasema kikwazo pekee ambacho ni halisi kwenye maisha yako ni kile unachokifikiri kwenye ufahamu wako. Ukweli ni kwamba hakuna mtu anayeweza kukuzuia, hakuna mtu anayeweza kukukwamisha, hakuna mfumo unaoweza kukuzuia, hakuna kitu kinachoweza kukukwamisha. Kitu pekee kinachoweza kukukwamisha ni wewe kushawishika kwamba umekwamishwa, ni wewe kushawishika kwamba unaweza kuzuiliwa. Kitabu cha Zaburi sura ya 100 18 mstari wa 6, Bwana yuko upande wangu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Nafikiri kama kuna kitu ambacho kilimfanya Daudi kuwa Daudi, Daudi kuwa shujaa, Daudi kuwa mwamba asiyetikiswa, ni kujua kwa uhakika kwamba Mungu yuko upande wangu, hakuna mtu wa kunizuia. So mtu wa Mungu, na kuagiza kuanzia hivi sasa, kuanzia hivi leo, anza kujiona kwa mtazamo huo, anza kutembea ukiwa umeshawishika beyond doubt kwamba Mungu yuko upande wangu, sitaogopa, mwanadamu hakuna atakachoweza kunitenda ili kuweza kunizuia. Ni wakati wako mtu wa Mungu wa kujua kwa uhakika how powerful nguvu za Mungu zilizoko ndani yako, how powerful Mungu kuwa na unabii kwa habari ya maisha yako, how powerful kusema kwamba Kristo ndani yangu ni tumaini la utukufu. Mungu yuko upande wako, hakuna kinachoweza kukuzuia. Mtazamo wa tano, hakikisha unajua kwa nguvu zako zote Mungu anakusaidia. Hakikisha unajua kwa nguvu zako zote Mungu anakusaidia. Unajua kuna watu hawaamini kabisa kwamba Mungu yuko upande wao kuweza kuwasaidia. Na nataka nikuhakikishie, kama kuna kitu kinachomuumiza Mungu ni kukuona wewe kama mtoto wake unataabika, alafu hauendi kumuomba msaada. Kumbuka mtu wa Mungu, Mungu ni baba. Mungu sio stranger kwenye maisha yetu. Moja kati ya nafasi ambayo Mungu anajitambulisha kwetu, Mungu ni baba. Na hakuna mzazi ambaye anafurahi mtoto wake kutaabika, alafu yeye ana uwezo na ana kila kitu ambacho anaweza kakifanya ili kuweza kumsaidia. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, maandiko yanasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu. Kwa hiyo haupaswi kumuonea huruma, useme kwamba hili haliwezi, hili ni kubwa sana. No, hakuna jambo kubwa sana. Ukihisi kwamba Mungu haliwezi, ni wewe hauwezi, sio Mungu hawezi. Kitabu cha Zaburi ya 46 mstari wa kwanza, nalipenda hili andiko. Maandiko yanasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Hebu imagine, kuna watu walifika sehemu wakasema msaada unaoonekana tele wakati wa mateso, msaada ambao tunaweza kuukimbilia wakati wote, sio jirani, sio mtu anayeishi nyumba ya pili kutoka hapa nilipo, ila ni Mungu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio tena na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Walifika sehemu ya wakaanza kusema na kushawishika kwamba Mungu ni kama ile emergency number, likitokea la kutokea, anytime I can depend on him, anytime naweza nikamuita na akaitika na akanisaidia. So mtu wa Mungu, jitahidi kabisa kabisa, ndani ya moyo wako umejua Mungu ni msaada wangu, Mungu yuko tayari kunisaidia, Mungu ana msaada kwa ajili yangu, Mungu hajawahi kutaka kunitupa na anataka kunisaidia hata hivi sasa. Mtazamo wa sita unaotakiwa kuwa nao, lazima uone kabisa kabisa upo eneo sahihi na hatua zako za mafanikio yako zinaanza kupatikana hapo hapo ulipo. Kuna watu ambao wanaamini wako Tanzania kwa bahati mbaya. Kuna watu wanaamini wamezaliwa kwenye familia waliozaliwa kwa bahati mbaya. Anahisi pengine angekuwa mahala pengine, angekuwa kwenye ofisi nyingine, angekuwa kwenye ndoa nyingine, angekuwa na mtu mwingine, maybe possibly angepata mafanikio na matokeo tofauti. Nataka nikuhakikishie, mahala ambako Mungu amekuweka hajakosea. Mahala ambako Mungu ameruhusu upatikane sasa hajakosea. Familia ambayo Mungu aliruhusu uzaliwe ndani hajakosea. Mtu wa Mungu, Mungu ni muweza wa mambo yote. Hakuna namna ataruhusu lolote litokee kwenye maisha yako kama anajua kabisa hili linakwenda kukudhuru. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza, nafikiri ni sura ya 10 mstari wa 13, maandiko yanasema hakuna jaribu linalokuja ambalo ni zaidi ya uwezo wetu. Mungu akikupa kitu, maana yake you have the capacity to handle it. So hautakiwi kukimbia mazingira. Achana na hizi akili za kusema bongo bahati mbaya. Achana na hizi akili za kusema nitazamia majuli nikatoke kimaisha. Mungu akiwa upande wako, Mungu akiwa at your disposal, Mungu akiwa anashirikiana na wewe kutimiza kusudi kwenye maisha yako, anaweza kukufanikisha popote pale alipokufungulia mlango uweze kupatikana. Kitabu cha Isaya sura ya 1 mstari wa 19, maandiko yanasema, Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Maana yake nini? Kuna mema kwenye nchi, kuna mema ndani ya Tanzania, kuna mema kwenye mkoa ambao upo ndani, kuna mema kwenye mtaa unaopatikana, kuna mema kwenye ofisi unayopatikana, kuna mema kwenye hilo shamba lako ambao unaona halizai. Kama ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi. Popote pale ambako Mungu amekufungulia mlango uweze kupatikana, Mungu ana mpango uweze kufanikiwa hapo. God yuko very cared kwa habari ya maeneo, mtu wa Mungu. Kama kuna hesabu Mungu hajawahi kufeli ni hesabu za maeneo. Ndio maana kila aliyemuita alimpa location ya kuweza kupatikana. Alimpa eneo ambalo ndio ofisi yake, alimpa eneo ambalo ndio makazi yake. Kitabu cha Zaburi ya 92 mstari wa 13, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi katika nyua za Mungu wetu. Mungu alipokuweka amekupanda, na alipokupanda it is a guarantee, lazima uweze kufanikiwa. Mtazamo wa saba unaotakiwa kuweza kuufanyia kazi ni jishawishi kabisa kabisa kuwa unatosha na una nafasi ya kuanza kufanikiwa hata sasa hivi. Nilianza na andiko la kwamba namna anavyojiona mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hakuna namna nyingine, mtu wa Mungu, wewe ukajiona duni na ukatoboa, wewe ukajiona haufai na ukatoboa. So ninakuagiza kwa rehema zake Kristo, ninakuagiza kwa jina la Yesu, nenda ukapatikane unapotakiwa kupatikana, nenda ukasimama unapotakiwa kusimama, nenda ukajione vile mbingu zimekusudia kuwa, na uanze kuchukua hatua toka sasa. Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akutunze. Tukutane kwenye session nyingine.